Inataka kwenda robo finali, wachezaji wao wanajikusanya kikundi, wanacheza mapiano
Limekuchukiza sana ili. Mbona kama limekuuma sana eh?
vibaya vibaya.
Kama hujashinda.
Nielewe vizuri, naizungumzia Simba kwa sababu ya CAF Champions League.
Ehe. Ehe. Ndio.
No one ambaye atashindwa kuizungumzia Simba kwenye positive kwenye mashindano ya CAF.
Ehe. Kabisa.
Hakuna.
Ehe. Na wewe mwenyewe uliweka matumaini yako yote kwa Simba.
Hakuna.
Ehe.
Sio, umeona vizuri?
Ndio.
Hakuna. Na ndio maana baada ya Simba kufungwa siku ya jana, story imekuwa kubwa Tanzania nzima.
Ndio.
Moja, sio tabia yake Simba kufungwa kwenye hatua hizi, hususan kwenye uwanja wa nyumbani, si ndio?
Ehe. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Umeona vizuri?
Niko pamoja na wewe.
Kelele zimekuwa nyingi kwa sababu mwenye mashindano yake ya CAF Champions League amepoteza.
Ehe. Eh.
Lakini amepoteza kwa sababu wachezaji wao wameachiwa huru.
Ehe. Wachezaji wao starehe nyingi, wanakula sana bata.
Wameachiwa huru. Na mchezaji mmoja anashinda na DJ.
Hili ndo limekuuzi zaidi.
Lakini bipo nikwambie, kufungwa kwa Simba siku ya jana
Ehe. Kabisa. Ehe.
ni sawa sawa Tanzania ilivyompoteza Mwalimu Nyerere.
Kufungwa kwa Simba jana.
Ni sawa sawa Tanzania kumpoteza Mwalimu Nyerere.
Na
Ni huzuni kubwa.
Giant wa East Africa.
Ni huzuni kubwa.
Ehe. Amepoteza jana bao 1-0 nyumbani, nafasi 4 no goli.
Ni huzuni kubwa. Ni huzuni kubwa. Ni huzuni. Tunaweza tukafurahia kwa utani wa jadi Simba kufungwa, lakini kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu, kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi, kuna namna tunakwenda kukipoteza kitu ikiwa Simba atatolewa kwenye mashindano.
Ehe. Ndio. Mhm. Kwa kuna kitu kama Simba.
Tunakipoteza. Atatolewa kwenye mashindano.
Ah, okay. Lakini wao wengine wakibaki.
Sijui maneno vizuri, lakini waambie watazamaji wako, wananchi wako, wapenda soka duniani, Simba alishawahi kufungwa mechi mbili hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Mhm.
Simba akaenda robo finali.
Mhm. Wewe unataka kusemaje?
Usimkatie mtu tamaa.
Mhm.
Simba alishawahi kufungwa 5 na National.
Ehe. Ndio.
Simba alishawahi kufungwa 5 na AS Vita.
Eh. Ndio.
Simba alienda robo finali.
Ugenini lakini. Ilikuwa ni ugenini lakini.
Hii ichukue.
Ehe.
Jambo pekee ambalo Simba anahitajika kulifanya hivi sasa,
Mhm. Stade Wanga kule mahesabu yameisha.
kwanza ni kuondokana na stress za mchezo wa jana,
Ehe. Okay, saikolojia za wachezaji.
zirudi kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Sida State Mali.
Mimi naamini Simba mchezo anakwenda kushinda.
Kule Mali.
Mimi naamini.
Stade Mali.
Mimi naamini.
Wale wamemkamia Esperance de Tunis.
Mimi naamini. Mimi naamini.
1-1.
Mimi naamini Simba anakwenda kushinda kule.
Eh.
Atashindaje? Ni lazima wachezaji wao wasahau matokeo haya ambayo yametokea jana.
Mhm.
Ni lazima wachezaji wao, technical staff, viongozi wao wa focus kuelekea mchezo unaofuata.
Mhm. Ndio.
Simba ni furaha ya Watanzania kwenye CAF Champions League.
Mhm. Ndio.
Naelewa vizuri?
Simba ndo furaha. Ina maana sasa hivi sio furaha kwa.
Sina maana hiyo.
Ehe.
Nimesema Simba ni mwakilishi mzuri kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Ehe. Mhm.
Kwa mimi naamini kama Simba akijipanga vilivyo,
Ndio. Mhm.
Simba anaenda kupata alama 3 kule Mali.
Ugenini.
Mimi naamini hiyo.
Ah, okay.
Wanasema commitment hakuna dosa.
Mhm.
Mimi naamini licha ya Simba kufungwa jana, Simba amefungwa na timu bora kuliko timu ambayo ipo kwenye haya makundi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Umeona vizuri?
Mhm.
Mtu anaposema commitment hakuna, akaangalie namna Simba ilivyo create nafasi.
Ndio. Ndio.
Mtu anaposema commitment hakuna, akaangalia namna Simba ilivyotengeneza kona,
Ehe. Ndio.
Unatengeneza
ilivyopiga on target, off target,
Mhm. Ndio.
akaangalie.
Ndio.
unatengeneza kona ukiwa na elimu pansu.
Eh.
Si umeona vizuri?
Ndio.
Jambo la kufanya kwa viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba ni kuwa kitu kimoja.
Mhm. Ndio.
Mimi naiona Simba inakwenda kuchukua alama 3 kule Mali.
Ehe. Simba unaiona inaenda kuchukua alama 3.
Kule Mali.
Lakini watu wengi jana walivyotoka uwanjani wakawa wanamlalamikia kocha ameshindwa kufanya maamuzi Baada ya kipindi cha kwanza kuchezesha 49. Lakini baada ya kuwaingiza mastreka na zile sabu watu wajalizika nazo namna ya watu walivyowatoa, ndio maana imesababisha kile. Kwa namna ya vile sabu na kocha maamuzi yake, wewe unafikiri ni nini? Plani yake ya kwanza na plani yake ya pili, ipi ilikuwa ni njema zaidi kwa wanasimba?
Hakuna approach bora ya Simba kama siku ya jana. Nielewe vizuri. Simba jana alikosa goli, lakini sahau kuhusu kuposesi mpira, sahau kuhusu kutengeneza nafasi.
Ndio. Ndio.
Simba jana, jambo ambalo mimi wamenifurahisha zaidi kwa mwalimu wao ni kumwanzisha Morris Abraham, na dunia imeona namna Morris Abraham alichokifanya siku ya jana. Lakini bipo,
Ndio.
tutamuonaje Morris Abraham ikiwa kuna wachezaji wakubwa wa Simba wanakesha na DJ? Tutamuona vipi Morris Abraham wakati kuna wachezaji wao wanakimbia kama SGR? Tutamuona vipi Morris Abraham ikiwa wachezaji wao wanaruka kupita goli? Morris jana amefanya kila kitu ndani ya dakika zile alizocheza.
Ndio.
Binafsi kwangu mimi ndo alikuwa man of the match, alibeba Simba.
Lakini alipotoka
Sijui hata mwalimu kilimpata nini kumtoa Morris.
kamtoa Nabi Kamara katikati.
Lakini bado naamini, bado nina imani
Ndio.
kuiona Simba mchezo ujao kupata matokeo chanya,
Huyo na Simba.
mchezo ujao kupata alama tatu.
Bwana, tugusie kidogo kwa wanashirikisho wote wameweza kupoteza, wameanza mechi za ugenini na wameweza kuruhusu bao 2-2 wote, sio Azam wala sio Singida Black Star. Unataka kusemaje kwa hivi vilabu vya shirikisho?
Kwangu haikuwa surprise.
Ndio.
Kwangu haikuwa surprise. Azam kufungwa ugenini haikuwa surprise.
Ndio.
Singida kufungwa ugenini haikuwa surprise. Niliamini mashindano haya kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Ndio.
Mashindano haya kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Ndio.
Kuna
Ndio.
namna kama Azam akijipanga vizuri anaweza akaja akashinda mchezo wa nyumbani. Lakini sina mashaka yoyote.
Dhidi ya Wydad.
Sina mashaka yoyote.
Ndio.
Wala sina dalili zozote na Singida Black Stars.
Cheza CFC Otoho.
Namuona kabisa nakwenda robo finali.
Anaona anaenda kwa namna kile kiwango alichokuonyesha.
Robo finali. Namuona kabisa nakwenda robo finali. Unamzungumzia Singida kufungwa goli 2, CR Belouizdad.
Dakika 15 tu. Dakika 15.
Yanga sisi tulichukua chuma 3 kwenye ule uwanja.
Kweli kabisa.
Mabingwa wa kihistoria pale tulichukua chuma 3.
Ndio.
Akaja huku CR Belouizdad akala chuma 4. Belouizdad atakuja kwa wana Singida.
Uwanja ule ule wa Amani Kongo.
Sio unaona vizuri?
Ndio.
Lakini lazima vilabu hivi vijipange. Mashindano haya ni makubwa, na ukubwa wa mashindano ni lazima kila timu ijue kunufaika na uwanja wake wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho Watanzania wameumia kuona Simba amepoteza nyumbani. Sio Simba kupoteza
Wapoteza nyumbani, ambao wanaamini mtu atoki mtu,
nyumbani. Sio unaona vizuri?
wanaamini hawashikiki.
Kwa hiyo mimi naamini bado vilabu hivi vina nafasi kwenye michezo zinazofuata.
Hapo kwa zile nafasi zako zile lazima apate pointi 4, 3 ashadondosha. Inakuwaje hapo kwenda robo finali Simba?
Simba
Alama 4 zile.
dhidi ya Petro Atletico de Luanda, Simba ameshazipoteza.
Sasa zipoteza. Kwa lolote linaweza likatokea.
Ameshazipoteza. Lolote linaweza likatokea.
Anabaki au vipi?
Ila tunamuombea dua.
Unamwombea dua.
Tunamuombea dua kama taifa.
Okay. Kama taifa.
Kama taifa tunamuombea dua.
Sio kumwombea Yanga apite.
Yanga na nafasi kubwa. Yanga na nafasi kubwa.
Wewe unasemaje kwa Yanga sasa?
Tuna nafasi kubwa.